Yaani nilisha
Mke wangu. Yaani leo bwana leo. Leo nina bonge moja la shavu yani. Naenda kushuti msanii mkubwa huyo. Na yule kama nitamshuti ngoma itakaa vizuri. Ah we. Tumepata shavu mama. Na sisi tunaenda kuishi mbele huko. Sema nini mama? Nikirudi unipikie kile chakula kile kitamu. Pendaga vile unapika yani chakula kinakuwa amazing fulani. Sema si unajua chakula chenyewe bwana. Kinakaaga na mtu. Mama mtu ni mzuri. Ni mzuri.
umemaliza kujiongelesha?
Ah, mama mtu mbona hivyo tena? Sifa zote hizo mama.
Yaani nakuuliza tu umemaliza kujiongelesha?
Sasa kujiongelesha nini mke wangu na wewe unaanza mambo yako hayo. Wakati mimi najiandaa kabisa unaona hapa. Nataka nikapige kazi huko. Mambo yakae sawa.
Nataka naona kabisa nataka kutibua kichwa sasa hizi.
Kibwage kichwa nini tena mama?
Unaenda wapi?
Mke wangu, lakini si unajua kabisa kama natakiwa nikashuti leo na nilikwambia kabisa kama kuna msanii mmoja mkubwa sana ambaye natakiwa nikashuti naye. Ama umeshasahau?
Tangia ulipoanza kushutia wasanii wakubwa mpaka sasa hivi umepata kitu gani?
Ah. Hizi mambo kila siku kila siku. Jaribu basi kuwa unaziacha hata wakati mwingine mama. Angalau hata unatia baraka mume wako naenda anafanya majambo huko anakuwa mazuri. Acha hizo bwana.
Yaani at least ingekuwa na faida. Hata nisingekuwa naongea wala na mdomo ningesingekuwa nauleta. Lakini wewe yani ni kila siku kutoka tu na mabegi lakini hakuna faida yoyote. Haya sasa na mamvua tena unaenda kushuti nini?
Mama, mimi natakiwa nikashuti, tayari niishaingia kwenye appointment, wasanii wananisubiria kule na unajua kabisa wewe ni msanii mkubwa.
Yaani nimechoshwa na hizo mada zako.
Mimi naondoka bwana. Hayo mambo ya kila siku.
We Romi, kwanza. Unajua unataka kunichanganya. Kwa hiyo hebu nisikilize kwanza.
Mimi naondoka bwana, mimi mama.
Unajua mimi sipendi. Sitaki tugombane au tuchafuane saa hizi asubuhi.
Afu unajua haya mambo yafikia wakati yaishe. Ushanifahamu?
Kwa hiyo unaenda kushuti na hiyo mvua?
Usinifanye nikajuta kukuoa, sawa? Hebu niache mimi nikafanye kazi bwana. Hivi unategemea mimi sikwenda kufanya kazi humu ndani utakula nini? Mimi naondoka bwana.
Naomba wewe Romi, naomba urudi.
Mimi sirudi.
Romi.
Ah.
Romi unaenda kushuti na mvua kweli? Nitakuonyesha.
Hivi mtoto huyu mama fulani anapenda sana kumpiga mtoto.
Yaani ndio kawaida yake. So unajua na watoto nao watundu.
Aise. Hata kama watundu bwana. Sio kumpiga hivyo. Yaani unapiga mpaka kama yani unakuwa hujaingia leba wewe bwana.
Ah, na wewe. Subiri kwa kwako tu.
Mimi uje uniletewa kwangu mpige hivyo. We.
Unaongea tu hapo. Akitokea inakuwaje?
Ah, mimi umpigi hivyo. Hata siku moja uweze kumpiga.
Anapigwa vizuri tu. Hasa kama analeta fujo kaza babake.
Kwani mimi nina fujo basi mama?
Ujioni au?
Ah, wewe sema wewe una kawivu wewe. Yaani wivu wako umepitiliza,
Wivu lazima.
umekuwa mara nini tunasema?
Maradufu.
Maradufu. Ah, punguza wivu bwana.
We, yaani katika mapenzi ya kweli lazima wivu uwepo.
Kweli.
Asiyokuwa na wivu yaani labda huyo hana mapenzi ya kweli. We, kwenye changu hata sitaki utani.
Hii movie unaipendaga sana kuiangalia.
Sio utaki nisiangalie. Naipenda ndio maana naifuata, ndio maana nikakwambia tuje kukaa hapa.
Shida sasa unaipendea nini?
Sasa maswali sitaki. Umeanza.
Oho, ah, kumekucha mama, kumekucha.
Hey.
Sawa basi. Niambie.
Poa.
Da.
Tena hapa nina furaha kutumika hivi.
Hii ya muda. Hiyo bana wewe ukiamwaga kucharukaga.
Kwa sababu unapenda kunitibua.
Hatari. Hapana bwana, mimi napenda tuwe tunafurahi. Unajua mimi najitahidi sana kwenye kila jambo ambalo nafanya tupambane, yani tuwe na maisha mazuri. Kwa sababu
Ila unakumbuka kwamba mama anaumwa?
uliniambia hilo swala la mama.
Mpaka sasa hivi sielewi, na mpaka sasa hivi haijapatikana hiyo hela 600,000, mpaka sasa hivi bado haijapatikana. Na hali ya mama sio nzuri kabisa.
Ni kweli. Sema kama Mungu atajalia, sio jambo la kuwa na wasiwasi nalo sana, kwa sababu hivi karibuni kama Mungu atajalia naweza kupata safari, naweza kuwa na safari ambao kwenye safari nimezungumza nao hao jamaa, wameniambia atanipa kama milioni 1 hivi. Kwa kama atanipa milioni 1 hivi, sawa, tunaweza kutatua jambo la mama na sisi tukapata chochote kitu cha kusaidia nyumbani.
Safari kwenda?
Kuna safari moja imetokezea kwenda kumshuti msanii huko. Alafu tumekubaliana na nilipa hela nzuri sana, milioni 1. Sasa kwenye hiyo milioni 1 hiyo tunatoa 600,000 hiyo, tunamtibia mama, alafu na sisi tunabakia na hela ya kutumia.
Hebu naomba inuka. Inuka.
Mke wangu vipi tena, mbona hivyo?
Romy inuka.
Hivi mbona kila nikikwambia swala la kusafiri, kufanya kazi ili tupate kipato tuendeshe maisha, wewe unakuwa unachukia sana. Kwa nini unakuwa unachukia sana?
Hivi Romy, unapokuwa unatoka huko unafikiri unakutana na wanawake wangapi? Au unakutana na malaya wangapi?
Hivi
Au unajua sijui tabia za madirector?
mke wangu, si kama madirekta wote wako kama unavyofikiria wewe. Na alafu kama mimi ningelikuwa na tabia hiyo, basi nisingekuoa wewe hata nikakaa na wewe. Lakini tambua nimekuoa kwa sababu nimekupenda. Hii ni kazi tu nafanya kama kazi, na unaona kabisa vitu vingine vyote vya nyumbani mimi navizingatia kwa wakati. Au kuna kitu mimi sizingatii?
Yaani kuna kitu ninachokichukia kama hiyo kazi yako ya kushuti. Yaani nachukia. Yaani ukiniingizia tu hizo mada zako za kwenda kushuti, yaani mood yangu inaharibika kabisa.
Sasa unategemea tutafanya kazi gani nyingine mama?
Yaani mimi siipendi. Kwani kazi ipo hiyo hiyo moja?
Sasa ndio tunapambana tupate kipato, tujiajiri hata kwenye kazi nyingine. Basi si univumilie basi nifanye angalau nipate hata hela tu ya mtaji tu, hata nifanye kazi nyingine.
Mpaka sasa hivi una miaka mingapi hujapata hiyo hela mtaji?
Mama, unaijua lakini tasnia ilivyo ngumu.
Mpaka hata kama, lakini tangia ulivyosema unaanza kushuti watu wakubwa mpaka sasa hivi hujapata mtaji? Huko unakutana na malaya kibao. Unafanya utumbo wako, yani sikuelewi tu.
Lakini
Alafu unakuja tu unaniingizia tu nani? Ni kazi ya umalaya tu huko. Yaani umalaya tu mnajazana tu huko, yaani wakiwa malaya na utakutana na malaya wenzake basi wamekuwa mimalaya.
kwa hiyo na mimi malaya mke wangu.
Kwa hiyo unaona ujioni? Au unavyoona hiyo kazi naichukia kwa sababu gani? Sasa ninasema hivi. Yaani katika hayo mawili utachagua hilo moja, utaona linaokupendeza wewe. Kama hiyo kazi yako au ni mimi. Bila hivyo mimi nitabeba mabegi yangu nitaondoka zetu kwetu. Maanake nimeshachoka na hivyo vitu.
Lakini unajua mke wangu, inafikia wakati unatakiwa ufahamu kwamba hii ndio kazi inayotulisha humu ndani. Na alafu sio kila director ni malaya kama unavyodhania wewe. Yaani anashindwa hata kuona kama hii kazi ndio inayofanya mimi nafanya haya majukumu yote ya ndani. Nalipa kodi, namhudumia wazazi wake na kila kitu, na yeye mwenyewe anavaa anapendeza, alafu bado anashindwa kuona hata hii kazi. Yes, hello.
Tumekutumia kiasi cha pesa kwenye akaunti yako. Vipi, umekiona?
Sawa, nimekuelewa.
Okay, jiandae na safari.